Agizo hilo limetolewa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alipofanya ziara fupi ya kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa nyumba makazi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar hapo Pagali Chake Chake Pemba, ambao uko katika hatua nzuri ya kuridhisha. Balozi Seif amesema itapendeza kuona kwamba vifaa vitakavyotumika katika mradi huu vinakuwa katika kiwango cha ubora unaokubalika ambavyo vitadumu kwa kipindi kirefu kitakachopelekea kupungua kwa gharama kubwa za matengenezo ya mara kwa mara. Alisema ipo tabia mbaya na ya muda mrefu katika miradi mingi ya huduma za maji safi na salama inayotumiwa na baadhi ya wahandisi wanaopewa jukumu la kusimamia kazi huamua kununua vifaa vilivyo chini ya kiwango, na matokeo yake miradi husika hufanya kazi muda mfupi na baadaye kuleta usumbufu kwa wananchi.
Ndio tunaposema karamu ya mbahili inaliwa mara mbili. Mnanunua pampu, baada ya siku 3 imekufa, mnaanza kununua nyingine. Sasa kama hii pampu na pampu nzuri hiyo, basi kwa msinunue hiyo. Unajua hii inakaa miaka 19, miaka 10. Sasa inaenda kuna pampu ikae wiki 2 wiki 3 imekufa tena, tunaanza kupiga kelele tena pampu pampu. Sisi tunaona kule kwenye miradi yetu mingine.
Mapema mkurugenzi mkuu wa wakala wa majengo Zanzibar Mhandisi Ramadhani Musa Bakari amesema wajenzi wa mradi huo kwa sasa wanasubiri kukamilika kwa zoezi la uwekaji wa miundombinu ya bustani ili wakamilishe kazi ndogondogo zilizobakia ikiwemo upakaji wa rangi. Mhandisi Ramadhani alimueleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba matengenezo yaliyobakia katika kipindi hichi yanatarajiwa kukamilika ndani ya muda wa kipindi cha mwezi mmoja na makabidhiano ya mradi kamili yanakisiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Alisema kinachozingatiwa ni jinsi ya kuwapata washauri na wataalamu wa masuala ya miti na bustani kutoka taasisi ya misitu pamoja na manispaa ili bustani itakayooteshwa ilingane na hadhi ya nyumba za viongozi wakuu wa serikali. Nikiripoti kutoka Pagali Chake Chake Pemba, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.